Darasa la itikadi kutoka kwako ukiwa mwalimu wa itikadi, nimejifunza mengi. Lakini pia nimefanya kazi na wewe katika mkoa wa Mwanza nikiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Tumefanya kazi ukiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na leo tuko hapa, upo kama mlezi. Umeendelea kunilea kwa kipindi chote, na katika moja ya malezi yako huwa unaniambia damu yangu inachemka sana, na niliwahi kukwambia pale Ukerewe, bila damu kuchemka basi unachemshwa wewe. Leo limempendeza Mheshimiwa Rais, amenileta Ubungo hapa. Naomba nikuombe jambo moja, mniruhusu kidogo nianze kuchemka kama nilivyokuwa nachemka Mwanza. Tumeendelea kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4Rs. La kwanza akituhimiza tufate utawala wa katiba na sheria. Tumeendelea kuishi maono yake kwa kufata utawala wa katiba na sheria, lakini tumekubali kujikita kwenye maridhiano. Nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais, ilipompendeza kuja katika wilaya ya Ubungo, nilikutana na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni stendi unayoiona, stendi ya mabasi hapa. Tumeridhiana na wenzetu wa mabasi na mgogoro ule umekwisha, na sasa tupo katika hatua ya mabasi yote yatarejea ndani. Nimekutana na wamiliki wa mabasi na mgogoro uliokuwepo wote umepungua, na wenzetu wametuelewa na sasa wanarejea ndani. Naomba nitoe taarifa kwako kama mlezi. Haya ni maridhiano. Lakini yapo eneo la wafanyabiashara. Mliwahi kusikia katika eneo letu la Manzese kwamba wafanyabiashara waligoma kuhusiana na service levy. Tumefanya vikao zaidi ya vinne na mimi nikiviongoza. Tumekubaliana swala la service levy ni swala la kisheria, tuendelee kutekeleza matakwa ya kisheria mpaka pale Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakapoamua vinginevyo. Nikupe tu taarifa, shughuli za biashara zinaendelea vizuri, mlezi wetu. Eneo lingine ni eneo ambalo tulikuwa tunalinda maadili yetu, najua mmeyasikia. Tutaendelea kusimamia eneo hili kwa uweledi na ufanisi mkubwa, bila ya kupitepusha haki za watu, lakini bila ya kuwaonea watu, na tukiachia mihimili mingine ifanye kazi. Na eneo lingine ni hili mliolisikia juzi, bahati nzuri unalifahamu kwa ndani, yaliyotokea umeyasikia, na hii ni uvumilivu mkubwa katika ile moja ya 4R za Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambieni kijana wenu kweli nimekomaa kwenye eneo la uvumilivu. Eneo lingine ni mabadiliko. Mabadiliko tumefanya kazi kubwa. Leo hapa umesikiliza kero wewe na wataalamu wako. Mheshimiwa mlezi wetu, nimezunguka kata zote 14 kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi, na tumeanza utatuzi wa eneo la barabara. Wilaya ya Ubungo tuna kero kubwa tatu. Kero ya kwanza ni miundombinu ya barabara, kero ya pili ni swala la maji, na kero ya tatu ni urasimishaji. Nataka nikuhakikishie kazi hii naiweza, na jiwe dogo ndilo linalorushwa mbali. Mpelekee salamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aendelee kuniamini. Kufikia 2025 hakuna kero itakayobaki katika wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Mwenezi, mimi ni aina ya mchezaji ambaye nacheza kulingana na uhitaji wa nyakati. Ukitaka nicheze kama Clatous Chota Chama nitacheza, lakini mkitaka vile vile nicheze kama Khalid Aucho nitacheza. Mkiniambia kwamba sasa upole umezidi nichangamke kidogo, nitachangamka zaidi ya pale nilivyokuwa pale awali. Na bahati nzuri, nataka nikuhakikishie, nimekuta majimbo yote ya uchaguzi mawili, Ubungo na Kibamba, yakiwa CCM, mitaa yote 90 ikiwa CCM, na kata zote 14 zikiwa CCM. Sitofanya makosa. Kelele mnazozichukua hizo zote, wanajua CCM imefanya usajili mkubwa, wapo kina Makalla, wapo kina Nchimbi, na tupo sisi wa wasaidizi na wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika haya maeneo. Nataka nikwambie, niko imara kweli kweli. Mkiniruhusu tu hapa kidogo nichangamke, nitachangamka zaidi ya mara mbili ya vile nilivyo. Na mheshimiwa, nikuombe useme neno juu ya uchangamfu wangu, nicheze vile wanavyopiga ngoma.
Nashukuru sana, naomba nilete salamu za wananchi wangu, wanakupenda sana. Karibu sana mwenezi wetu. Haya, studio shika, studio shika. Studio.
Na DC, mimi nakuamini. Ulisema niseme neno utulie. Wale walikupokea. Si unajua mabondia yule anasema mabondia wanasema atakupiga kadi utakapokuja. Kwa hiyo walikupokea ile kesi ya kwanza na ya juzi. Mimi najua wewe jasiri. Songa mbele. Mnaye DC mzuri sana. Nimefanya naye kazi Mwanza. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Sasa ananitaka nimwambie achangamke. Namjua nikimruhusu kuchangamka. Nimruhusu achangamke? Nimruhusu achangamke? Chapa kazi kwa uchangamfu. Bomboko oye! Bomboko oye! Ni kijana anakimbia, kwa hiyo ni mchapakazi, mpeni ushirikiano. Kwa hiyo nataka wewe na meneja wa huku yuko chini yako, hakikisha wananchi wa Kibamba hawabambikiwi bili, wanapata maji muda wote, na wanaotaka kuunganisha wanaunganisha. Hilo liko chini ya uwezo wako, endelea kulisimamia.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la 20%. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.